Teddy Onsomu Ndemo anayekabiliwa na mashtaka ya ulaghai alishtakiwa kuwa tarehe tofauti kati ya Novemba 7 mwaka 2020 na Septemba mwaka jana na wengine ambao hawakufika kotini. Alijipatia shilingi 210,000 kwa njia ya ulaghai kutoka kwa John Ndirangu Githinji kwa njia ya uongo. Pia anakabiliwa na mashtaka mengine mengi ya kulaghai kampuni kadhaa na watu binafsi milioni 6 ikiwa ni pamoja na utoaji wa vyeti vya visa bandia. Mashtaka mengine mbadala ni kwamba mshtakiwa alijipatia shilingi 50,000 kwa njia ya ulaghai kutoka kwa Trefonia Ngina kwa kujifanya kuwa angeweza kumsaidia kupata visa ya kumruhusu kuingia Israel kama mtalii, jambo ambalo alijua kuwa si la kweli. Mshtakiwa inadaiwa kumwahidi Githinji kushughulikia stakabadhi zake za kusafiria na visa ili kumruhusu kuingia Israel. Alikuwa amekanusha mashtaka hayo alipokuwa akijibu kesi. Teddy ameachiliwa kwa bondi ya shilingi 100,000 na mdhamini mmoja au dhamana mbadala ya pesa taslim ya shilingi 70,000. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.